Unatazama runinga ya World Apostolic TV, Winning Souls for Jesus.
Ametupatia neema ya kuwepo katika nyumba yake. Hatuchukulii tu ni jambo la kawaida, bali ni Mungu mwenyewe ametupatia neema hii, na ni kwa ajili ya kusudi la Mungu mwenyewe, nasi tuna sababu kuu ya kumtukuza Mungu. Siku ya jana tulikuwa tunaangalia kila dhambi ina adhabu yake. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha dhambi na jinsi ya kuondokea dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila dhambi ina adhabu yake inayotoka kwa Mungu. Tukaangalia dhambi ya kifo ama ya kuua mtu, tukaangalia dhambi za hasira, tukaangalia dhambi za uzinzi, tukaangalia dhambi tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunaendelea na kuangalia dhambi na madhara yake. Haleluya. Kila dhambi na madhara yake part 2. Tunaanza kuangalia dhambi ya masengenyo inaleta madhara ipi? Na kwanza, hii dhambi ya masengenyo inatokaga wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ama mtu anayesengenyana ni mtu wa namna gani, na kwa nini mtu anasengenywa? Nitaanza kuelezea kwanza kwa nini mtu anasengenywa. Jambo la kwanza, mtu anaweza sengenywa kwa sababu ya maudhaifu aliyo nayo, na yale madhaifu yanapoonekana na mtu mwingine akayasema. Pia mtu anaweza akasengenywa kwa sababu ya position. Umepewa position na baadhi ya watu hawajafurahia na wakaamua watakusengenya. Bwana Yesu asifiwe. Pia mtu anaweza akasengenywa kwa sababu mazingira ambayo yuko akona maadui, watu wasiomtakia mema wanaweza kumsengenya. Ni jinsi gani mtu anaweza kuondokea dhambi ya masengenyo? Jambo la kwanza ni kuelewa kila mtu ako na udhaifu. Kwa hivyo sasa usimseme mtu kwa sababu ya udhaifu wake, kwa sababu pia wewe pia una udhaifu. Utakapojua hiyo, ni jambo moja ya kuondokea masengenyo. Jambo la pili, usimseme mtu kwa sababu ya position, kwa sababu position haidumu milele. Inaweza kuwa watu wamekutangulia wako katika hiyo position, lakini pia wewe Mungu anakuandaa kuja katika ile position. Kwa hivyo unachokipanda kwa kumnena mabaya, kumchafulia jina, maana masengenyo inalenga kuchafua jina la mtu. Masengenyo yanalenga kutenganisha mtu na wale wengine. Unapofanya jambo kama hilo, kumbuka utakapokalia hicho kiti, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema nini juu ya masengenyo? Tukiangalia Zaburi ya 50 mstari wa 19, tena kuangalia Mungu anasema nini Juu ya dhambi. Masengenyo ni dhambi. Kwa hiyo Biblia inasema hivi katika Zaburi ya 50 mstari wa 19, umekiacha kinywa chako kinene mabaya. Ina maana ulikuwa na uwezo wa kukidhibiti, ulikuwa na uwezo wa kukizuia, sasa umekiacha kinene mabaya juu ya watu. Kwa hiyo Mungu anaposema umekiacha, ina maana ungelikuwa mwangalifu, ungelikizuia. Biblia inasema na ulimi wako watunga hila. Ulimi unapotunga mabaya, huwa unatunga mabaya, yale mabaya ndiyo yanaitwa hila. Unapotunga mabaya, hayo mabaya ambayo yametungwa na ulimi ndiyo mtu huwa anaenda kuyasema. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 20, Biblia inasema umekaa na kumsengenya ndugu yako. Ndugu wanasimama katika nafasi mbili. Kuna ndugu unamuita ndugu ama dada kwa sababu ameokoka kama wewe. Biblia inasema sisi tuliokoka ni ndugu na dada. Sasa ukikaa kumsengenya mtu ambaye ameokoka kama wewe, Biblia inatafsiri ndugu yako, umekaa na kumsengenya ndugu yako. Na kuna ndugu wa kuzaliwa, umezaliwa na ndugu, umezaliwa na dada. Kuna watu wanakaa hapa wanasengenya ndugu wa damu. Tunasikia anasema huyu ni mwanamke gani ametuletea? Kwani mwanamke amewaletea ama amejiletea? Bwana asifiwe. Haleluya. Mwanamke na si wa jamii, mke ni wake. Bwana asifiwe. Si wa familia nzima. Sasa katika hiyo, Bwana Yesu asifiwe, wanaanza kumsengenya. Haleluya. Naye Mungu anaangalia ni nani huyu anakaa anamsengenya ndugu. Sasa upaswi kusengenya ndugu. Kile kinafanya tuitwe ndugu ni kushiriki mwili na damu moja na roho moja. Kimwili ndugu wanashiriki damu ya baba yao, mwili, roho. Kiroho ndio tuwe ndugu, tunashiriki damu ya Yesu, roho wa Kristo na mwili. Kwa hiyo sasa upaswi kusengenya mtu wa damu moja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema umekaa na kumsengenya ndugu yako na mwana wa mama yako umemsingizia. Umesengenya ndugu yako na mwana wa mama yako umemsingizia. Nianza kumsingizia, sema huyu anakuaga ni mwizi, huyu anavutaga bangi. Kumsingizia ni hauna uhakika na kile unasema, ndio kinaitwa masingizio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baada ya Mungu kuona hivyo, anafanyaje? Mungu anakasirika. Masengenyo inavutaka hasira ya Mungu kwa wepesi, kwa sababu tunamuona Miriam na Harun walichofanya ni kumsengenya mke wa Musa. Wanapomsengenya mke wa Musa, na Musa wanamtaja huko huko, sema huyu hana akili, huyu unatuletea mwanamke yupi? Kwa sababu Musa hakuoa mwanamke wa Kiyahudi. Musa alikuwa ameoa mwanamke Mwethiopia, na Ethiopia iko Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Miriam kwa sababu ni mkubwa kuliko Musa, akasahau ukubwa wa miaka hautishi Mungu. Mungu anaangalia alichoweka ndani ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kumsema na kumsengenya yule mke wa Musa na kusema, kwani huyu hasomaki Biblia? Maandiko inatukataza kuingia kwa wanawake wa wageni. Sasa ametuletea mwanamke mgeni. Bwana asifiwe. Hiyo masengenyo kwa sababu inaharibia Musa sifa. Kila mtu akishika hiyo, Musa atakuwa akisimama kuhubiri, hakuna mtu anamsikiliza kwa sababu hey, ameoa mwanamke mgeni, sasa anatuambia nini? Bwana asifiwe. Hivyo masengenyo yanalenga kukata network.
Masengenyo yanachafulia mtu jina kiasi ya kwamba huwezi kusikilizwa tena, kwa sababu mtu akikuchafulia jina akakuita mchawi, kila ukisimama kusema jambo jema watu wanasema mchawi alituambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Mungu hukasirika hasa watumishi wake wanaposengenywa, kwa sababu ni kazi yake huwa inaharibiwa. Mungu wakati watu wamesengenywa analeta adhabu kwa mwanzilishi wa masengenyo. Kuna kuaga na mwanzilishi wa masengenyo mwenye alitunga hila akaanza kusema, ulimuona yule mama mchungaji, ulimuona yule mama alihubiri Jumapili, uliona venye wameimba. Huyu ndio anaitwa mwanzilishi wa masengenyo. Mungu akishuka, kitu cha kwanza huwa hapigi mwenye alipelekewa masengenyo, anaanzaga na mwanzilishi mwenye alianza kuona udhaifu, mwenye alianza kutunga kwa ulimi na mwenye alisambaza. Hivyo aliposhuka, maana maneno haya alianza na Miriam, alishuka kupiga Miriam na ukoma. Mpaka leo, usiseme ile adhabu ilikuwa ya Miriam iliisha. Mpaka leo watu wanapigwa na ukoma. Ukoma, unaweza ukapigwa na ukoma na usijue. Si mpaka mwili wako uanze kubadilika. Maisha yako yanaweza haribika na ikawa ni ukoma. Unaweza patwa na ugonjwa na ikawa ni ukoma. Maisha yako inaweza ingia katika hali ya ugumu na ikawa ni ukoma. Na ukiangalia unakuta ai, kumbe ni kusengenya, ulisengenya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 21 Mungu anasema ndivyo ulivyofanya, aje singizia mwana mama yako, umemsengenya ndugu yako, ndivyo umekuwa ukifanya, ndivyo ulivyofanya. Bwana asifiwe. Na Mungu anasema nami nikanyamaza. Si kwamba sijakuona, si kwamba sikusikia vile ulikuwa unasema, nilifanya kunyamaza, nami nikanyamaza. Ulikuwa unafanya hivyo masengenyo, kasingizia watoto wa jirani, kawaesema ni wezi, wakapata madhara, wengine pengine wako gerezani, na mimi Mungu nikanyamaza. Sasa Biblia inasema ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe. Kwa hivyo wakati aliona Mungu amenyamaza, hajaleta ghadhabu, hajaleta adhabu, hajamfanya chochote. Kwa hivyo aliendelea na masengenyo kwa sababu hakuna madhara alipata. Naye Mungu akasema, unafikiri nilinyamaza ukafikiri mimi ni kama wewe, mimi ni mwanadamu kama wewe, ama mimi nitasengenyana kama wewe? Akasema, walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Nitapanga yapi? Yale mabaya ulitaka yamtokee mtu ambaye ulimsengenya, hayo nami nayachukua nayapanga mbele yako. Kile ambacho ulikuwa unataka kichafule jina la mtu fulani kinakuja kuchafua jina lako. Vita ambazo ulimuinulia mtu kwa njia ya masengenyo zinakuja kukuinukia, kwa sababu inafika wakati Mungu anyamazi, Mungu ana react. Kitu cha kwanza nitakukemea, kitu cha pili nitakupangia hayo uliyokuwa unataka. Biblia inasema yafahamuni hayo nyinyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni asipatikane mwenye kuwaponya. Nini inasababisha mpaka Mungu asema nitakurarua, nitakuharibu? Tafsiri ya kurarua, nitakuharibu ni masengenyo. Kwa hivyo mtu anaweza haribiwa dakika yote, kwa sababu madhara ya masengenyo, hasa masengenyo ambayo yanahusiana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Masengenyo yanahusu kazi yake, achelewi kuleta ghadhabu. Na ni hekima kuona mambo mengi na kujua mambo mengi na kunyamaza pia. Kwa mfano, ukiajiriwa kazi na bosi na ukaingia bahati mbaya ukapata bosi na secretary wako katika mazingira mengine si ya kazi, jifanye haujaona ili uendelee na kazi, kwa sababu ukijifanya wewe umeona na una mdomo, kazi imeisha. Haleluya. Lakini ukijifanya hujaona na uelewaki chochote katika hii dunia, Kazi inaendelea, bosi anakuamini na unaongezewa mshahara, unaongezewa cheo. Kwa nini? Umetumia wisdom kwenda kumtangaza pia, ai, nimewaona. Kupeperusha habari, Bwana asifiwe, ndiyo kuharibu kazi ambayo ulikuwa umepata. Kwa hivyo masengenyo ni kitu kibaya sana. Kuna dhambi zingine ambazo ni dhambi za mwili. Dhambi za mwili zitafanya watu wasimuone Mungu. Na kuna muhimu sana na kuna makini sana kwetu sisi wanadamu, tuko na mwili. Sasa ni ujiangalie, kuwa mwangalifu, kwa sababu shetani ana create rohoni uovu, anaupitisha katika mawazo, anaushusha katika nafsi, anauleta katika roho kwa lengo la akoseshe mwili. Biblia inasema katika Wagalatia 5 na ule mstari wa 19, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Uasherati ni dhambi ya mwili. Naye kuna uasherati wa aina mbili. Kuna uasherati wa kiroho na kuna uasherati wa kimwili. Uasherati wa kiroho ama dhambi ya uasherati ya kiroho ni kwenda kuabudu miungu mingine. Walikuwa wanaitwa wamefanya usherati. Ili kwenda kwa miungu mingine ilikuwa inatafsiriwa ni usherati. Usherati wa kimwili unalenga wale hawako kwenye ndoa, kwa sababu wale ambao wako kwenye ndoa wakitoka nje ya mapenzi ya ndoa haitwi uasherati, inaitwa uzinzi. Na ndipo imesema usizini. Bwana Yesu asifiwe. Uasherati ni dhambi ya mwilini na pia ni dhambi ya rohoni. Mtu anaweza kosa kuifanya mwilini akaifanya rohoni, aidha kwenda kwa mganga, aidha kutafuta miungu mingine. Dhambi ya uasherati. Biblia inasema uchafu. Kuna uchafu wa mwili na kuna uchafu wa roho, na yote ni dhambi. Kwa mfano, haruhusiwi mtu hata awe ni mtoto ama awe ni mtu mzima kukaa siku mbili tatu haujaoga, wewe una uchafu wa mwili, ama kuvaa mavazi machafu. Bwana Yesu asifiwe. Hairuhusiwi. Na kuna uchafu wa roho, kuna unajisi wa roho, na uchafu huu madhara yake ni nini? Chanzo chake ni nini? Chanzo cha uchafu wa roho kinatokana na mtu asiyependa toba, mtu asiyependa kuungama dhambi, mtu asiyependa kuomba msamaha kwa Mungu, kutakaswa na damu ya Yesu mara kwa mara. Unapata kuna uchafu kwa akili zake, kuna uchafu, kuna mawazo anawaza ambayo sio mazuri katika nafsi, kuna mambo yamemuingia, inaweza kuwa ni hasira, imeleta uchafu. Na kuna uchafu wa mwili. Nikiongelea uchafu wa mwili, kitu cha kwanza kinachochafua mwili ni uzinzi. Dhambi zote anayetenda mwanadamu ziko nje ya mwili wake, lakini ukisoma Wakorintho wa kwanza 6 na ule mstari wa 18 utaona dhambi zote anazozifanya mtu ziko nje ya mwili wake, lakini anayetenda uzinzi anatenda dhambi juu ya mwili wake. Hivyo hii dhambi inaleta uchafu wa mwili.
Na tunapaswa tuziondokee, tusiwe na uchafu wa mwili, kwa sababu tulikuwa tunajifunza jana, ukiwa na uchafu huu wa mwili umeharibu hekalu la Bwana, na huo uchafu naye Mungu atakuharibu, kwa sababu hilo hekalu amekupatia ambalo ndio mwili wako, ili Mungu akapata kuingia ndani yako akaifanye kazi yake duniani. Biblia inasema ufisadi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi ni wafisadi. Ufisadi ni kupokea hongo au rushwa. Unapokea rushwa, unapotosha hukumu. Dhambi hii unaweza ukaiondokea na kusema sitaki rushwa, ndio usimamie haki. Rushwa inapotosha haki. Rushwa inapotosha hukumu ya kweli. Lakini njia ya kuondokea hii ni kuondokea rushwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuondokea hongo. Unapoiondokea hongo au rushwa, unakuwa wewe sio mfisadi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wengi dhambi hii itakosesha watu. Kila kitu nataka hongo. Ukienda hospitalini hongo, ukienda kotini, hizi vitu vya hongo hongo hizi zinamchukiza Mungu, kwa sababu mtu akikula 2,000 za mtu wakati wa kesi, ataikesi akiegemea mwenye alipa 2000, hatasema hii huyu ndiye ana makosa, ataegemea mwenye alikula hela yake. Bwana asifiwe. Na mwenye ambaye amepeana pesa anategemea ashinde kesi, hata kama yeye ndiye mwenye makosa awe yeye sio ndiye mwenye makosa, kwa sababu ya pesa. Pesa ni ndogo. Haleluya. Kwa hiyo Wakristo hatupaswi kuwa na hongo. Haleluya. Ndiyo vile nasema ufisadi ni kitendo cha mwili. Ufisadi unafanya upate